Niko hapa mbele za wana wako ambao umeandaa mchana wa leo. Mimi kama vile mwanadamu mchafu ambaye sifai hata mbele zako, lakini nahitaji tu neema yako mchana huu wa leo, ya kwamba ukanitumie kwa ajili ya ujumbe umeandaa juu ya watu wako. Ninapoonekana mbele zao, mimi sio mtu. Ninapoonekana mbele zao sifai na sistahili, lakini wewe Kristo unapokaa ndani yangu na unaponena nao Bwana, neno lako litakuwa na nguvu na uweza ndani yao na kuwasaidia na kuwarekebisha kwa safari ya kwenda juu mbinguni. Ninahitaji upako mpya ndani yangu mchana wa leo, na kanisa lako Bwana hitaji pia upako wako kutembea katika kanisa, na kila mmoja akakuhisi Bwana uweza wako ndani yake. Nakushukuru sababu Bwana utaanza nasi na kumaliza nasi katika jina la Yesu. Amen.
Amen.
Jina la Bwana lipewe sifa.
Praise be the name of the Lord.
Ninataka sema karibu kwa dada Jane ambaye ameingia nyuma kidogo pamoja na mume wake,
I want to welcome our sister Jenny, who came a little bit late with her husband.
na tunashukuru Mungu tena kuwa nao siku hii ya leo.
We thank God to be with them this morning.
Jina la Bwana lipewe sifa.
Praise be the name of the Lord.
Naendelea kushukuru Mungu pia kuwa na mpendwa mheshimiwa wetu Simon
I thank the Lord to be with the Honorable Simon.
ambaye ni muda si mfupi hatukuwa na yeye.
A long time we didn't meet together.
Lakini ingawaje hatukuwa na yeye kimwili, lakini kiroho tulikuwa bado na yeye.
Even if we're not, we didn't meet in flesh, but in spirit we are together.
Jina la Bwana lipewe sifa. Leo ninapokuwa hapa mbele zenu najawa na furaha sana,
I'm very joyful just to stand in front of you.
sababu nilipoingia nilikutana Pastor Thomas alikuwa anasema nakumbukaka wakati alikuwa Kampala.
When I was coming in, I met Pastor Thomas. Just he was speaking, he was telling people about how he is happy when he remembered how he was in Kampala.
Na mimi ninaposimama mbele ya Wakenya siku ya leo kwetu kwenye nimetoka,
When I stand in front of Kenyan people where I'm coming from,
na mimi pia nina furaha sababu ninaona wa kwetu. Jina la Bwana lipewe sifa.
I'm very happy because I can meet my brethren.
Mtu mmoja akaniuliza wakati mwingine aseme, wewe unasemaka unakumbukaka Kenya juu ya nini?
And somebody asked me one day, most of the time you to say that you remember Kenya, why?
Mimi nikamwambia kwamba ninakumbuka Kenya sababu nimefundishika zaidi Kenya zaidi ya vile nimefundishika mahali nimezaliwa.
I used to remember Kenya because I've been very well educated in Kenya more than I have been in Congo.
Nimechungwa Kenya, nimelindwa Kenya, nimefundishwa Kenya, nimekuwa na watu ambao sijawahi ona kwa maisha kwa ule mji.
In Kenya, I got the chance to be taught, to be very well trained, and I got the chance to meet with many people I could not meet when I was in Congo.
Kama haujawahi fika Kenya, nitakuomba ufike pale uone vile watu wako wazuri sana.
If you have not arrived at Kenya yet, try your best just to go to Kenya.
Bwana asifiwe sana.
They are good people, really.
Na kumbe Mungu alitaka siku moja tukue hapa Canada na tukutane tena na wandugu wa Kenya hapa.
And in God's plan, it pleased him that one day we could meet with Kenyan people here in Canada.
Ninapoangalia ukubwa wa Mungu sielewi mara nyingi.
When I try to see how God is so wonderful, I can't understand.
Lakini nimetambua kitu kimoja ni kwamba hakuna kitu ambacho Mungu anafanya bila shabaha.
But I've discovered one thing. God doesn't do anything without any plan.
Mungu hajafanya kitu chochote kwa hasara.
He doesn't do anything by chance.
Mungu hajafanya kitu chochote kile sababu ni bahati nasibu tu.
He doesn't do anything by chance.
Lakini Mungu anafanya sababu alipanga ikuwe vile.
He used to do everything because he has planned.
Na alijua kwa nini inakuwa vile, sababu siku moja alijua atatimiza jambo fulani.
And he knows why he do. Because he has planned one day he is supposed to accomplish one thing.
Jina la Bwana lipewe sifa.
Praise be the name of the Lord.
Leo sitatumia ile mambo pale,
Today I won't use the projector
sababu nimependa leo munifuate kwa makini mambo ambayo nitazungumza siku ya leo.
because I want just today so that I can attract your attention about what I'm telling about.
Tangu Wednesday kwa wiki hii nimeanza kuzungumzia habari za kuwa mshirika wa kanisa la mahali
From Wednesday this week, this past week, I was talking about to be a member of a local church
na jukumu za kuwa mshirika wa mahali.
and a responsibility of a member of a local church.
Na ndani ya lile somo nilionyesha namna gani kuwa mshirika wa mahali inabidi mtu awe,
And in that theme, I try to show how a member of a local church is supposed to behave.
na nilikuja kuonyesha namna gani ushirika wa mahali, kila mahali kuna uongozi.
And I try to show how in every fellowship there's a leadership
Nilizungumzia namna gani uongozi wa kila ushirika unapaswa kuwa.
and how every leadership can work with their membership.
Nilionyesha pia jukumu za kiongozi wa ushirika wa mahali.
And I try to explain the responsibility of a leader.
Na pia leo nataka nizungumzie basi kwa ajili ya jukumu za mshirika wa mahali kwa kanisa lake.
And today I'm going to talk about the responsibility of a member of a local church in his own church.
Huenda ni somo ambalo mimi singelizungumzia kama mchungaji wa mahali,
And it's kind of a thing like I was not good to me to preach as a senior pastor of a church.
lakini mimi nisipowafunza hakuna mwingine wa kuwafunza hili.
And as I'm a senior pastor, if I don't get the chance to teach God's people, nobody will teach them.
Na huenda mwingine akiwafundisha ile atakuwa amepanda chachu nyingine ambayo sitaweza kutoa kwenu.
And maybe if you can get somebody else to teach you these things, maybe he can sow a seed which is not really a good seed.
Jina la Bwana lipewe sifa.
Praise be the name of the Lord.
Acha tuangalie kwa haraka kanisa la mahali maana yake nini.
Let us check very quickly what the meaning of a local church.
Tunasoma kitabu cha Matendo ya Mitume sura yake 9
We are in the book of Acts of Apostles chapter 9,
na ule mshairi wake wa 26.
verse 26.
Tutasoma katika jina la Yesu Kristo. Biblia inasema hivi: na Sauli alipofika Yerusalemu alijaribu kujiunga na wanafunzi, nao walikuwa wakimuogopa wote, wasisadiki ya kuwa yeye ni mwanafunzi. Lakini Barnaba akamtoa akampeleka kwa mitume, akawaeleza jinsi alivyomwona Bwana njiani, na ya kwamba alisema naye, na jinsi alivyohubiri kwa ushujaa katika Dameski kwa jina la Yesu. Amen.
Amen. When Saul arrived in Jerusalem, he tried to join the followers, but they were all afraid of him because he did not believe he was a true follower. When Barnabas helped him by taking him to the apostles, he explained how Saul has seen the Lord and how the Lord has spoken to him. Barnabas also said that when Saul was in Damascus, he had spoken bravely in the name of Jesus. Amen.
Tunasoma Matendo ya Mitume ule ule sura yake ya pili
We remain the same book of Act of Apostles chapter 2.
na ule mstari wake wa 41 hadi 47. Tutasoma 41 na alafu 47.
We're going to read the verse 20, 21 and verse 27.
Tunasoma hizo mbili, 41 na 42, alafu tunaruka 47. Tutasoma katika jina la Yesu Kristo.
We read in the name of Jesus.
Nao waliolipokea neno lake wakabatizwa, na siku ile wakaongezeka watu wapata 3,000. Wakawa wakidumu katika fundisho la mitume na katika ushirika na katika kuumega mkate na katika kusali. 47. Wakimsifu Mungu na kuwapendeza watu wote. Bwana akalizidisha kanisa kila siku kwa wale waliokuwa wakiokolewa. Amen.
Amen.
Jina la Bwana lipewe sifa.
Praise be the name of the Lord.
Katika mshairi wa kwanza ambao tumeusoma,
In the first verse that we read,
tumekuja kuona namna gani Paulo ambaye alikuwa mmoja wa mitume,
we have discovered how Paul, who was one of the apostles,
kabla akubaliwe na mitume wenzake,
before he was accepted by his brother and apostles,
aliwaendea wala wakamuogopa,
they were afraid of him
sababu hakukuwa mshirika wa kile kikundi bado.
because he was not a member of that group.
Biblia inaonyesha hivi, kabla Paulo ya kukutana na Yesu Kristo njiani,
The Bible shows, before Paul met Jesus Christ,
walimjua ya kwamba ni mtesaji wa kanisa.
they know him as a mode of believers.
Walimjua ya kwamba ni mmoja ambaye anaangamiza kanisa la Kristo.
They know him as the one who make the church suffer.
Na wakati walimtambua katika ile picha, Paulo amekutana na Yesu Kristo njiani, yeye alikuwa mwenyewe pale.
And they don't know him with that image. And then he met Jesus Christ in the road. He was himself.
Lakini wale ambao hawakumtambua, alipowakujia sasa, Biblia inasema walimuogopa.
And those who didn't discover, when he met them, the Bible says they were afraid of him.
Ni kwamba tayari kanisa lilikuwa limekuwa pale,
There was a church ready.
na lile kanisa ilikuwa ni kikundi cha watu ambao tayari walikuwa wamekusanyika pamoja, na katika kukusanyika kwao mara kwa mara walijuana namna wanakuwaka pale.
It was a group of people. There was gathering. And there was a gathering time by time. They know each other how they behave.
Kila mmoja alijua jina la mwenzake, kila mmoja alijua udhaifu wa mwenzake, kila mmoja alijua hata mali yenye mwenzake iko nayo.
Each one know the name of his brother. Everyone know the weakness of his brother. And everyone was informed about the weakness of his brethren.
Na walipoona Paulo anakuja, wakasema ule haiko wetu ule, huyu hatumjui, huyu hatujui hata jina lake.
And when they saw Paul coming, he said, he's not one of us. We don't know him. We don't know even his name.
Lakini wamoja wakasema hivi, hapana, huyu ndio ule mwenye alitesaka kanisa.
And some of them said, no, he was the one who made trouble to the church.
Na wengine wakasema hapana, hapana, huyu ameshakutana na Yesu Kristo, huyu hamkumbuki namna alitoa ushuhuda huko Dameski.
And others said, no. He have already met Jesus Christ. Don't you remember how he gave a testimony in Damascus?
Ni sababu ndani ya kanisa la mahali ni lazima kanisa la mahali iwe kikundi cha watu ambao wanaungana pamoja siku kwa siku, ambao wanashiriki mikutano pamoja,
It's because in a local church, it's a group of people. They are gathering together and they know each other. They attend their program.
ambao pia wanajuana hata kwa majina.
They know each other by name.
Jina la Bwana lipewe sifa.
Praise be the name of the Lord.
Tuliongea kwamba kuna kanisa sehemu mbili.
And we said that there are two different forms of church.
Wiki jana nimezungumzia habari za kunyakuliwa kwa kanisa,
Last week we were talking about, we talked about the rapture of the church.
na nikasema kwamba kanisa litakalonyakuliwa ni kanisa la Kristo kote ulimwenguni.
And we said that the rapture of the church concerns the body of the church as a body of Jesus Christ.
Lakini kabla kanisa la Kristo
For the whole church as a body of Jesus Christ, it's very important to have a local church.
ni lazima kwanza kuwe kanisa la mahali, na lile kanisa la mahali ndio mkusanyiko wa hizo kanisa za mahali zinafanya kanisa la Kristo.
A local church. The gathering of local churches make the big church which is the body of Jesus Christ.
Nikasema ya kwamba kuna watu wengi wana shida kiroho
And I said that there are many people who are sick spiritually because they don't have a local church.
sababu hawana kanisa la mahali. Wao ni washirika wa makanisa zote.
They are members of all churches.
Ukienda kwa kanisa fulani unamkutana pale, ukienda kwa ile unamkutana pale, ukienda kwa ile unamkutana pale.
When we go to this church, we meet him. Tomorrow this church, you meet him. Tomorrow to this one, you meet him.
Hawa ni watu ambao hawana kanisa la mahali.
There are kind of people who don't have their own local church.
Lakini ni lazima Mkristo awe na nyumba ambako yeye anakaa.
It's a good thing for a Christian to have his own spiritual house.
Ni lazima Mkristo awe na familia ambako anajulikana ndani.
It's good for a Christian to belong to a certain spiritual family.
Maana kanisa la mahali ndiyo familia yako ya kiroho, na ile familia yako ya kiroho ndiyo ile itajua shida zako za kiroho, ndiyo ile itajua wakati una raha na una shida, ndiyo ile pia itajua wakati uko katika matatizo fulani, na waweze kutafuta suluhisho.
Because a local church is your spiritual family. And your spiritual family, they are supposed to know very well your problems. They are supposed to know when you are happy and you are suffering. And when you are going through some problems. And supposed to look for some solutions.
Jina la Bwana lipewe sifa.
Praise be the name of the Lord.
Wengi husema ya kwamba wao wameitwa kuwa wamisioneri.
And some people, they said, we have been called by God to be missionaries.
Wakati wewe ni misioneri, unahitaji kuwa misioneri ambao unatumwa na kanisa fulani.
When you are a missionary, you are called to be a missionary who have been sent by a certain church.
Hautakuwa misioneri wa wewe mwenyewe, utakuwa misioneri wa Yesu Kristo, ambaye Yesu Kristo aliteua watumishi fulani ambao wanamrepresente katika familia fulani,
You can't be a missionary by yourself. You will be a missionary for Jesus Christ. And Jesus Christ has anointed his servants. They represent him in a certain spiritual family.
na katika kutii wale ni pale utatenda misio ambayo Kristo aliweka ndani yako.
And with obedience to those, then you can accomplish the mission that the Lord has given you.
Hauwezi kuwa misionari usipotumwa na mchungaji ama na msimamizi wa kanisa lolote.
You can't be a missionary who has not been sent by your leader, your senior pastor, or a leader or a certain group.
Hauwezi enda mahali usipokuwa unatoka kwa familia fulani.
You can't go anywhere without being sent by a certain spiritual family.
Na ndiposa nataka ongea kwamba kanisa la mahali ni familia ya kiroho.
And then, with all that, I want to explain that a local church is your spiritual family.
Na ikiwa kanisa la mahali ni familia ya kiroho,
As a local church is a spiritual family,
ni kwamba ni lazima kila familia inakuwa na mzazi pale.
each family has parents.
Na ule mzazi kazi yake na jukumu zake ni kulea na kuchunga watoto.
And the responsibility of each parent is to take care of the children.
Na ndio pale tunakutana ya kwamba makanisani Mungu ameteua wachungaji kuwa baba wa familia.
In churches, God has anointed pastors to take care of his church.
Na kila familia ni lazima ikuwe chini ya uongozi ya yule baba.
And each local church is supposed just to be obedient to the one who the Lord has anointed.
Hakuna baraka kwa Mkristo ambaye hayuko chini ya uongozi wa kanisa.
There is no blessing to a Christian who is not under the leadership of a local church.
Sababu baraka za Mungu zinakuja kwa utaratibu wa kimungu.
Because there's a certain discipline in God's blessings.
Katika amri ya 4 Biblia inasema ya kwamba
For the fourth commandment, the Bible says,
uheshimu baba na mama yako ili siku zako ziweze kuwa nyingi.
respect your father and your mom so that you may live long on the earth.
Na Biblia inafasiria kwamba hakuna amri nyingine yenye ahadi kama hii.
And the Bible adds by saying that there is no other commandment which is accompanied by a promise like this one.
Sababu hakuna baraka ya mtoto asipokuwa na baba ambaye amemubariki.
Because there is no blessings for a child who didn't get a blessing from his parents.
Na pia hakuna miaka mingi kwa mtoto asiyeheshimu na kutii baba yake.
And a child who is not respectful to his parents can't live alone.
Biblia imesema wazi vile.
The Bible is very clear.
Nikiingia kiroho nataka sema hivi.
If I try to speak spiritually,
Hakuna Mkristo ambaye anaweza kukomaa kiroho.
you can't grow spiritually as a Christian.
Hakuna pia Mkristo ambaye anaweza kubarikiwa kiroho wakati yule Mkristo haiko chini ya uongozi wa baba wa kiroho.
You can't be blessed spiritually as a Christian when you are not under a leadership of a spiritual father.
Wakati pia yule Mkristo hajapokea baraka za yule baba yake wa kiroho.
And if you don't get the chance to gain blessings from your spiritual father.
Kwa njia nyingine nitasema hivi, hakuna pia kuishi maisha mingi katika wokovu
In other ways, I want to say this. You can't just delay in spiritual life
wakati wewe hauko chini ya Uongozi wa kanisa fulani.
You can't live long in a spiritual life if you are not in a leadership of a certain local church.
Yesu akauliza Petro mara tatu,
And Jesus asked Peter 3 times, Peter, do you love me?
je, Petro unanipenda? Na wakati Petro anaanza kumujibu, inaonekana Petro alianza kuwa na hasira,
And when he started replying to Jesus, he was not really happy.
sababu Petro alijua ya kwamba Yesu anajua bieke yeye anampenda.
Because he knew very well that Jesus knows that I love him.
Petro alijua ya kwamba hii swali hii labda ni ya ujinga,
I don't know which kind of question he's asking me.
lakini kumbe Yesu alikuwa na jambo anataka kukamilisha kwa Petro.
Jesus had a special plan he wanted to get from Peter.
Yesu akamwambia mambo mawili tofauti.
And then he said to Peter 2 different things.
Akamwambia, lisha wana kondoo wangu na pia uchunge kondoo zangu.
Feed and protect my sheep.
Ni sababu ile Yesu alimuuliza mara tatu.
This is the reason why Jesus asked Peter 3 times.
Na haya mambo ndiyo yale ambayo kanisa la mahali na baba wa kiroho anapaswa kufanya.
And this is the mission of a local church and a spiritual father.
Ni lazima baba wa kiroho alishe wana kondoo,
A spiritual father is called to feed the sheep of Jesus Christ.
na pia ni lazima aweze kuwachunga.
And he's there to protect them.
Katika kuwachunga ni lazima kujua akina nani ndio wa kuchungwa,
As he's supposed to protect them, he's supposed to know who is supposed to be taken, who is supposed to be protected.
na pia kujua akina nani ndio wa kulisha.
And he's supposed to know who is supposed to be fed.
Ni baba peke yake anajua miaka yako ya kiroho.
It's your spiritual father who knows your spiritual age.
Ni baba yako peke yako anaweza kujua ya kwamba unaweza kula sasa mifupa.
He's the one who knows that you can now eat bones.
Pia ni yeye anapaswa kujua ya kwamba unahitaji bado maziwa.
And he's the one who knows very well that you still need meat.
Na kusudi aweze kutambua ile, ni sababu wewe ni mtoto wa nyumbani, yeye amekuzaa
And he's supposed to discover it's because you belong to the king. He gives birth to you.
na pia anakutazama usiku na mchana unavyokomaa.
He gave birth to you. And he's taking care of you day by day.
Wakati hauko katika familia yoyote ile, hakuna mtu anayetambua ukomavu wako.
When you doesn't belong to a certain family, and nobody's taking care of your growth, or spiritual growth.
Niko na ule kijana wangu Venkere pale,
I'm with my son Venker over there.
iko mrefu kunishinda,
He's very tall than I am.
na anapokuwa mrefu kunishinda,
Even if he's very tall than I am,
nafikiria saa tunaenda tembea mahali,
when you go out for a walk,
we kama haumjui, nikikuuliza miaka yake ni ngapi,
if you don't know him, if I try to ask you how old he is,
utaniambia iko na miaka 18 ama 19 hivi,
maybe you can tell me he's like 18 or 20 years old.
lakini mimi najua hajafikia hata miaka 16,
But for myself, I know that he's not even 16.
na mimi ninajua hali yake yote sababu ni mimi nimemzaa.
And I know very well how he behaves because I'm his dad.
Acha nikwambie siri moja.
Let me tell you a secret.
Unajua unaweza ona mtu anavimba sana
Maybe you can see that somebody is big.
na unaanza sema nimepata mwanamke wa kuoa sababu ni munene.
I got a girl to marry because she's big.
Lakini ni mtoto bado.
And while he's still a little girl.
Mwenye anajua kama ni mtoto ni mama yake na baba yake.
The one who knows that he is a baby is his father and her mom.
Na wakati anakuona huko na mfuata atakwambia hivi,
And when they see you that you want to talk to her,
unatani haribishia mtoto huu, bado ni mtoto mdogo.
you want to destroy my daughter because she's still a little daughter.
Na utasema hapana, huu si mtoto tena.
She's a little girl, maybe that not you are lying.
Labda amekuwa na kifua mkubwa,
Maybe she has breasts.
labda amenona sana, lakini miaka yake inaonyesha kwamba yeye bado ni mtoto.
Maybe she's a little bit big. But her age proves that she's still a little girl.
Sababu wewe haukumjua na hauishi na yeye, hautambui ya kwamba yeye ni mtoto.
Because you don't know her and you don't live with her, you can't discover that she's still a baby.
Lakini mama yake na baba yake
But her mom and her daddy,
ambaye anajua tabia zake kunyumba,
because they know very well her behavior,
anajua vile anasemaka na vile anaongeaka na watu,
how she talks with people and how she behaves.
yeye anatambua ya kwamba hapana, bado ni akili ya kitoto ile, sababu miaka yake ni vile.
It's a mind of childhood because it's her age.
Usitazamie mtu urefu wake
Don't refer to somebody taller that he's mature.
ya kwamba ni mtu mzima. Niingie basi kiroho hapa.
Let me to talk spiritually.
Wakati mtu anaweza kuonekana ya kwamba yeye amekomaa kiroho,
When you can see that somebody is spiritual, is mature spiritually,
huenda amefanya kanisani miaka 10.
maybe he has spent like 10 years in the church.
Unajua wakati tunaingia hapa kanisani,
When we come in the house of the Lord,
wamoja watakwambia hapa kwamba mimi nilibatizwa kwa mwaka wa 86.
I've been baptized in 1986.
Mimi nilibatizwa kwa mwaka wa 2000.
I've been baptized in 2000.
Na unaona kabisa ule ni Mkristo wa miaka mingi.
And you can tell that he has spent like 11 years in spiritual life.
Lakini tabia zake za kuonyesha ya kwamba amekomaa kiroho,
But his behavior will show you that he's still a baby or he's growing up.
ni baba yake wa kiroho tu
It's his spiritual father is supposed to discover that.
Ni yeye peke yake anaweza kumwelekeza pia na kutambua kwamba udhaifu wako ndio huu,
He is there to train and to direct him and show him his weakness.
na unahitaji kutembea hivi kama mtoto ambaye analelewa na baba mzazi.
And you're supposed to behave like this as a child who is under the protection of a father.
Basi nataka nizungumzie basi kwa haraka sana mambo sita ya mshirika na uongozi wa kanisa lake.
I want to talk very quick about 6 points concerning a member of a local church and his leadership.
Jambo la kwanza tunalipata katika Wathesalonike wa kwanza sura 5
The first one is the book of 1 Thessalonians chapter 5,
na ule mstari wake wa 12 hadi wa 13.
verse 13 up,
12 up to 13.
verse 12 up to 13.
Wathesalonike wa kwanza 5:12 hadi 13. Ikiwa kuna mtu amepata anaweza kutusaidia kwa usomi kwa haraka.
Tusome katika jina la Yesu.
Amen.
Lakini tuna wasihi ninyi ndugu, mjue wale wanaosumbuka sana katikati yenu na kuwasimamia ninyi katika Bwana na kuwaonya ninyi. 13. Na muwaheshimu sana katika mapendo kwa ajili ya kazi yao, muwe na salama katikati yenu. Amen.
Amen.
Bwana asifiwe sana.
Amen.
Jambo la kwanza ambalo tumelipata hapa,
The first point that we got in this verse,
Paulo anaeleza hawa watu ya kwamba ni lazima wale watu watambue wale wanaowasimamia,
the Apostle Paul is telling these people just to consider those who are taking care of them.
ya kwamba wanahitaji kuwaheshimu na kuwapenda.
They are called to respect and to love them.
Kuna washirika wengi makanisani ambao hawapendi wala hawaheshimu viongozi wao.
There are many believers in the church. They don't love and don't respect their leaders.
Huenda wana pesa kuwaliko,
And maybe they have money than you are.
huenda wanajua wana masomo mengi kuwaliko,
Maybe they are very well educated than they are.
huenda wanajua Kiingereza mzuri kuwaliko na Kifaransa,
Maybe they know French or they know English more than they do.
huenda wana mshahara mzuri kuwaliko
Maybe they are very well paid than they are.
na wanataka kuwadharau.
And they want to neglect them.
Lakini Biblia imesema hivi ya kwamba ni lazima kuwatambua na zaidi ya yote kuwaheshimu na kuwapenda.
But the Bible says you are called to consider them. And most of all, just to love them and respect them.
Haijalishi baba yako wa kiroho iko na hali gani,
I don't care about how, which is the,
haijalishi pia utoto ama udogo wake,
I don't care about how old he is.
haijalishi pia makamu ya kama ana miaka mingi kukuliko ama midogo,
I don't know how old he is, if he is older than you are or less than you are.
lakini ikiwa ameitwa tu baba yako wa kiroho,
If he's your spiritual father,
ameitwa baba yako wa kimwili pia,
maybe he's your physical father.
Biblia inasema unahitaji kumheshimu na kumpenda.
The Bible says that you are called to respect and to love him.
Wakati haukutimiza hii,
When you didn't accomplish this,
uko kinyume na mapenzi ya Mungu.
you are far away from God's will.
Bwana tusaidie sana.
Let God help us.
Tuangalie jambo la pili.
The second one,
Jambo la pili tunaenda kulipata katika Waefeso sura yake ya 4.
the book of Ephesians chapter 2, verse 4.
Sura yake 4 mstari wa 11 tafadhali hadi wa 12.
Ephesians chapter 4,
Mstari wake wa 11 hadi wa 12.
verse 11 up to 12.
Nasema hivi, naye alitoa wengine kuwa mitume na wengine kuwa manabii na wengine kuwa wahubiri wa habari njema na wengine kuwa wachungaji na walimu. 12. Kwa kusudi la kukamilisha watakatifu kwa kazi ya utumishi hata mwili wa Kristo ujengwe. 13. Hata sisi sote tufikie umoja wa imani na kujua sana mwana wa Mungu, hata kuwa mtu mzima, hata kufika kipimo cha urefu wa utimilifu wa Kristo. Amen.
Bwana asifiwe sana.
Amen.
Ni kwamba mwili wa Kristo unataka ujengwe.
The body of Christ is supposed to be built.
Na kusudi uweze kujengwa unahitaji vifaa ambavyo vilivyokamilika.
So that it may be built, it needs builders who are very well trained.
Inahitaji materials ambayo imekamilika kwa kujenga mwili wa Kristo.
It needs real materials who are very good material to build the body of Christ.
Na kusudi zile vyombo ziweze kupatikana,
To get those materials, the Bible shows
Biblia inaonyesha hivi, unahitaji kuwa watu walioteuliwa na Mungu,
there are supposed to be people who have been anointed by God.
na hawa watu ndio wachungaji Hawa ya kwamba kusudi wakamilike hawa vyombo
And they are pastors. So that these instruments can be very well trained,
ni kwamba watumishi wa Mungu wanahitaji kuwatengeneza,
the servants of God are supposed to train them.
na ndiyo sababu wachungaji wameteuliwa na Mungu.
The reason why God has anointed pastors.
Basi tunahitaji nini kwa hawa watu?
What am I supposed to do for these people?
Tunahitaji kutii mafundisho wanayotupatia.
We are called to be obedient to their teaching,
Tunahitaji kusikia kwa makini yale mafunzo tunapokea kwao.
to consider and to accept their teaching.
Siwezi kusimama hapa mimi niwahubirie
I can't stand in front of you and preach you
kusudi mukamilike juu ya familia langu.
so that you can be very well trained on behalf of my family.
Siwezi simama hapa niwahubirie kusudi muweze kukua wa kufaa kwa mimi.
I can't stand in front of you and preach you so that you can be very important to me.
Lakini mzigo Mungu ameweka ndani yangu ni kwamba
But the burden that the Lord had put in my heart, so that I can teach you, so that you can become Christ's instrument,
mimi niwafundishe nyinyi kusudi muweze kuwa vyombo vya Kristo, vyombo vilivyokamilika kwa kazi za utumishi wa Kristo.
very well trained to serve the Lord.
Sina faida ya kupoteza muda wangu juu ya mambo yangu,
I don't have any interest to waste my time on my own business, because I didn't die for the church.
sababu mimi sikufia kanisa, wala mimi sikuita hata mtu hapa, lakini kila mmoja ameitwa na Kristo mwenyewe.
And I didn't call anybody. But any one of us have been called by the Lord.
Na wakati Kristo ametuita sisi wote,
And one the Lord has called all of us,
akaweka ile utaratibu katika mkusanyiko wake.
he has made a certain leadership in his body.
Na wakati ameleta watu wote pamoja, akaweka utaratibu pale, akasema ya kwamba huyu atakuwa kiongozi na kazi yake itakuwa ABCD, na hawa kazi yao itakuwa ABCD.
As he has gathered all the people, he has made a certain leadership. He said that this one will be the leader. This is A, B, C, D will be his job. And this their job will be A, B, C, D.
Wakati ameweka ile utaratibu, ni kwamba anataka ile utaratibu iheshimiwe,
When he has made that discipline, he wants us to be obedient to that discipline.
na utaratibu ule unapoheshimiwa ndio mwili wa Kristo unajengwa.
And when we are obedient, at that time the body of Christ is built.
Hakuna mchungaji bila washirika,
There is no pastor without members.
na hakuna mshirika bila mchungaji.
And there is no Christian of a local church without a pastor.
Lakini ushirika wa hawa wawili wanapoungana pamoja,
But the fellowship of these two groups, when they gather, when each one is respectful to his responsibilities, at that time the body of Christ is built.
kila mmoja anapotambua jukumu yake, ndiposa mwili wa Kristo unajengwa. Jina la Bwana lipewe sifa.
Praise be the name of the Lord.
Ninapozungumzia habari za heshima,
When I talk about respect,
nikiingia katika kitabu hiki cha Waefeso sura yake ya 5 na 22,
in the same book of Ephesians, verse 5, chapter 5, verse 22,
Biblia inazungumzia wanawake namna watii waume wao,
the Bible says about wife how to be obedient to their husband.
eti kama vile kanisa linavyomtii Kristo.
And the same way the church is obedient to Christ.
Mimi ninaelewa hapa jambo moja,
I understand something.
na lile jambo ni hili: ingawaje mwanaume wako ni mdhaifu,
And this is what I have understood. Even if your husband is weak,
sababu kila mama hapa anajua udhaifu wa bwana yake.
because each wife in this place knows the weakness of his husband, her husband.
Kila mmoja anajua ya kwamba bwana yangu anakuwaka très faible kwa njia fulani.
Each lady, each woman knows that my husband has a certain weakness.
Wamoja kuna wanaume wenye wanaropokaka sana, wanasema semaka ovyo ovyo.
There's some kind of husband that talks a little bit without control.
Na unakutana sana anaanza sema mwanamke anasema baba fulani unaongea ongeaka sana.
And when he starts talking, here, wife, that, oh, you talk a lot, you talk so much.
Anaweza kuwa mwanaume mwingine anakulaka sana.
Maybe he eats a lot.
Na bibi anasema unakulaka sana, unazidisha na wewe baba fulani.
You eat a lot, you fast over certain.
Na kuna wababa wengine wanatembeaka sana.
There's some father, they walk a lot.
Akitembea tangu saa 1 itafika saa 12 iko tu anatembea hajachoka.
And he can leave the house in the morning up to 6 p.m.
Na mama anamwambia lakini baba fulani, baba fulani, baba fulani unatembeaka sana.
without any plan. And his wife can tell him that you walk a lot.
Ile ni udhaifu yake.
It's his weakness.
Lakini ingawaje huyu baba ni mdhaifu, mama ameambiwa tu ya kwamba amuheshimu.
Even if he has that weakness, the Bible said that she's supposed to be obedient and respectful.
Sijui kwa nini Kristo anataka kufananisha kanisa na mwanamke.
I don't know why Jesus wants us to make the church resemble to the lady.
Ni kwamba baba ikiwa ni Mdhaifu na mnyonge,
Even if your husband has a certain weakness,
ni kitu cha ovyo ovyo ambacho unaweza ukidharau wewe mama,
it's something useless that you can neglect as a woman,
lakini Mungu amempatia mamlaka ya ajabu ya kuweza kumfanya kuwa kichwa cha nyumba, ambako Kristo amefanya kichwa cha kanisa na kanisa limekuwa chini yake.
but God has given him to be the head of the family. And Jesus is the head of the church. And the church is under the leadership of Jesus Christ.
Na alipofanya kanisa la mahali, alienda kuweka pia pale mchungaji, akamuweka kama vile kichwa cha lile kanisa.
And when he made the local church, he called the pastor. He made him like a head of that local church.
Ni kwamba mshirika atii mchungaji
As a believer supposed to be obedient to the pastor,
na huyu mchungaji atii Kristo.
and the pastor is supposed to be obedient to Christ.
Na Paulo kufafanua hili jambo akasema hivi katika Wakorinto sura 11, akasema muniige mimi kama vile mimi ninamuiga Kristo.
And Paul tried to explain by saying in 1 Corinthians chapter 11, you're supposed to resemble me as I resemble to Christ.
Alikuwa anaeleza nini pale?
What he want to say?
Ni kwamba yeye inabidi awe mfano wa Kristo kwa lile kundi,
He's supposed to show the example of Christ to that team.
na wakati yeye anakuwa mfano wa Kristo kwa lile kundi, kundi linahitaji kuiga mfano kwake,
When he shows the example of Christ to the team, the team is supposed to imitate him.
na wanapoiga mfano kwake wameiga mfano wa Kristo.
And when they imitate him, directly imitating Christ.
Hapa kuna jambo la muhimu sana hapa la kuelewa, ni kwamba wachungaji wa mahali
There is something very important. The pastors of the local churches,
wale wamekuwa warepresenta wa Kristo pale,
they are like Christ representative in the local church.
lakini sio sababu ni watakatifu,
It doesn't mean that they are so saint.
sio sababu wanajua sana kualiko, sio sababu wanauweza kualiko, lakini Mungu alitaka ikuwe vile.
They are not holy and they don't know much than you are. They don't possess much than you have. But it's God's will.
Jina la Bwana lipewe sifa.
Praise be the name of the Lord.
Kuna makanisa nimeona imekuwa na vita sana.
There's many churches in problems.
Watu wanapoingia kwa ile kanisa,
When people attend the church,
unakutana swali ya kwanza wanaanza uliza hivi:
they start by asking,
ule pastor wa pale iko na niveau gani? Iko na level gani ya masomo?
what the level of the pastor of that church?
Wanasema kwamba hakufikaka hata kwa secondary school.
He didn't finish even the high school.
Na mnaitika kutawaliwa na mtu wa vile?
And you accept to be led by somebody who didn't go to school.
Yule mtu sababu alijua yeye amekuwa na madigrii na madigrii,
And because that person knew that he has degree,
hawezi tena kuongozwa na mwenye hakufika kwa secondary school.
he can't be led by somebody who didn't finish even high school.
Lakini nimeamini kitu kimoja mimi, Kristo ambaye ameitwa Bwana wa mabwana,
But I still believe one thing. Christ, who has been called the Lord of Lords,
ambaye amefundisha wadokteri na wadokteri,
he taught doctors and doctors.
ambaye maneno yake hayakueleweka na walimu wa sheria,
Even the teacher of the Lord could not understand his teaching.
sikuona university ambako yeye ameingia, lakini nimetambua ya kwamba kuna university ya maana na kubwa, ni ile university ya Roho Mtakatifu, ambaye Roho Mtakatifu anaweka vipawa na karama ndani yetu, na vipawa vyote vya uongozi vinatoka pia kwake.
I didn't see the university that he did. But I discovered that there's a big university, the university of the Holy Spirit. The one who gives gifts, and all the power to lead comes from him.
Nilikuwa ninasoma kuru moja hivi,
I was reading a certain course.
na katika ile kosa wakanifundisha hivi
I was taking a course in that course, the leadership.
ya kwamba leadership mtu amezaliwa naye,
Everybody has been born leader.
ni kwamba unazaliwa wewe ni kiongozi,
Where you are supposed to be born as a leader.
na experience ambayo unapitia kwa maisha
And the experience that you go through in your life,
inaenda kukamilisha uongozi ulitoka nao ndani ya tumbo ya mama yako.
it fulfills the leadership that you have been born with.
Kwa ndugu, kuwa kiongozi sio kwa kupigana vita.
Beloved one, to become a leader is not a fight.
Pia kuwa mtumishi wa Mungu sio kwa kupigana vita.
To be a servant of God is not by fight.
Kuwa mtumishi wa Mungu ni kipawa Roho Mtakatifu ameweka ndani yako,
To be a servant of God is a gift from the Holy Spirit in your life.
na hii haitokani na masomo yenye wewe ulisoma,
It doesn't come from the school that you have been attending.
sababu masomo haitakupatia hali wewe.
Because the school can't give you a certain behavior.
Masomo itakupatia tu ufahamu wa kuelewa mambo, lakini hali ama kalite yako inatoka kwa Mungu mwenyewe.
The school will give you the knowledge and understanding. But the quality, it comes from God himself.
Jina la Bwana lipewe sifa.
Praise be the name of the Lord.
Mimi nilikuwa na mchungaji ambaye nilimuona alikuwa anapiga watu kanisani.
I've been led by a pastor who used to
Yeye hakukuwa anafanya mchezo kanisani.
beat people in the church. He could not joke in the church.
Kama tuko tunaimba hapa vyombo wa kucheza vyombo kule anacheza vibaya, yeye hasikie vizuri.
When you are singing, we are singing, and the musician they didn't play with the, come quickly, come, come.
Nikwambia kuja hapa, kuja hapa wewe. Atampiga kofi na kumwambia kwamba mimi sipendake kazi ya Mungu mtu aichezee.
He can slap him and say that I don't want anybody to joke with God's job.
Anakupiga kofi na unaenda.
He can slap you and you go.
Na unatoka pale umepiga magoti ya sawa papa.
And I say, yes, Papa.
Pole, sitaongezaka tena.
I will never repeat again.
Huyu anaitwa mchungaji huyu.
He's a pastor.
Lakini hajapata qualité ya kukua mpole.
He doesn't have any quality to be like humble, to be humble.
Ametreniwa namna ya kuchunga kanisa,
He has been trained how to lead the church,
lakini hajatreniwa qualité ya yeye kuweza kukua mpole.
but he doesn't have any quality just to be humble.
Maana kukua mpole ni kipawa ambacho Mungu anaweka ndani yako.
To be humble is a gift from the Lord.
Nilikuwa ninafundishwa namna ya kumanage hanga, namna ya kujere hasira yako. Namna mtu anaweza kujere hasira.
I've been trained how I can manage my anger.
Lakini sikuweza, nilipojaribu kuitumia haikuwezekana.
But I try to practice all the knowledge that I got from school to manage my anger, but I couldn't.
Lakini nilitambua kitu kimoja, ni kwamba mtu anayeweza kujizuia kwa hasira
But I discovered that anybody who can be successful to manage his anger is somebody who had been created with that behavior inside him.
ni mtu ambaye ameumbika tu na ile hali ndani yake. Bwana asifiwe sana.
Praise be the name of the Lord.
Unajua mama, wakati mwingine wakati mnaenda kufanya harusi
You know, ladies, girls, when you go for marriage,
wanaanza kukuambia sasa mwanamke anapaswa kutii mume wake.
you're supposed to be obedient to your husband.
Inabidi kujua namna ya kubembeleza bwana.
You have to know how
Unajua namna ya kumfurahisha furahisha.
to make him happy.
Lakini unaweza sasa mnafika kama mnawafurahishaka tu.
But is it really, really when you reach in the house?
Mwenye anafanyaka vile ni sababu ni hali yake tu.
The one who does that is because God gave him that grace.
Aliumbika tu katika hali ya kunyenyekea chini ya mwanaume.
He was born with that quality inside him.
Nimekutana makanisani wa mama wanaacha unyumba zao
I've seen in the church ladies running away from marriage.
ambao wanasema ya kwamba Mungu ndio amewaambia waache wa bwana zao.
And they leave the marriage saying that, Lord, God has called me to leave the marriage.
Mie Mungu ameniita kukuwa mchungaji wa kanisa mie.
God has called me to be a pastor of a church.
Sitaki tena kutawaliwa na mwanaume.
I don't want to be led by a husband.
Ninataka sasa kwenda kufanya kazi ya Mungu na uhuru wa kufanya kazi ya Mungu.
I want to go now and serve a God in a free way.
Lakini Biblia haijasema mahali kokote kule ya kwamba mwanamke usimtii mume wako sababu umeitwa na Mungu.
But no way, there's anywhere in the Bible. There is no way that the Bible has written that don't be obedient to your husband because you have been called by God.
Isipokuwa Biblia inasema hivi, wakati mnataka kwenda kuomba, wakati unataka enda kufanya kazi fulani ya kimungu, wewe na bwana yako mupatane.
But the Bible says, when you want to go for prayer, when you want to go and serve God, you have to make
Jina la Bwana lipewe sifa. You have to agree before doing that.
we have to agree with your husband before you do anything.
Hauwezi kufanya kile bila agreement kati yako na mume wako.
You are not supposed to do anything without any agreement with your husband.
Unapoenda kufanya kazi ya Mungu kwa hali kama ile ninakuita huko rebel.
When you want to go and serve God, in that way you are like a rebel.
Na wakati wewe ni muasi, unatumikia shetani.
And when you are a rebel, you are serving the devil.
Hauko unatumikia Mungu.
You are not serving God.
Washirika wengi hutoka makanisani eti wanaenda kufungua makanisa yao.
And many believers flew the church that they want to go and open churches.
Na sio sababu ya mambo mengine.
It's not because of some reason.
Wanatoka ndani sababu walikuwa waasi tu.
They leave the church because they were rebels.
Lakini sababu ya kusingizia Mungu,
Because they want to lie for God.
aseme mie Mungu ameniambia nitoke niende kufanya kanisa.
God has called me to leave this place and go and start a church.
Lakini kama tunajiuliza, ulitoka namna gani?
How did you leave the church?
Je, ulitoka kwa amani?
Did you live in peace?
Ulitoka chini ya uongozi na baraka za ule uongozi?
Did you live under that leadership with that blessing?
Ama ulitoka sababu tu umejiinua ya kwamba hautaki kutii ile mamlaka?
Or you got out the church because you don't want to obey that leadership?
Hata kama akuwe namna gani,
Even I don't care the way he is, if he's your leader, he's a blessing in your life.
kama ni kiongozi wako, yeye iko baraka kwako. Unahitaji kumheshimu na unahitaji kumsikiliza.
You are called to obey him and to listen to him.
Watoto, haijalishi miaka yako uwe namna gani,
As a children, I don't care about your age.
haijalishi hata baba yako ameanza kukunjama mkongo, anaanza kutembelea ngambo moja,
And maybe your parents very old.
lakini sababu wewe uko unashusha pantalo yako inaanzia humu, uko natembea sasa hivi,
And now as you are working as a young man,
unaona ya kwamba wewe sasa ndio umekuwa na nguvu.
now you feel like you are stronger than he is.
Bado yule mzee ambaye iko pale kama baba yako bado ni baraka kwako.
Your parent, even if he's old, he's a blessing in your life.
Haijalishi pia watu wakuwe na hali gani ya mwili,
I don't care even how big or small you can be.
lakini ikiwa mchungaji wako hata ni kembamba kale ka ovyo ovyo,
Even he's very little,
lakini Mungu amempatia mamlaka juu yako ya kukubariki wewe.
but God has anointed him to bless you.
Jina la Bwana lipewe sifa.
Praise be the name of the Lord.
Unayohitaji tu ni kumsikiliza na kumheshimu.
You are called to listen to him and to respect him.
Jambo la kufuata pale,
The following point.
Tunalipata katika Waebrania 13 na ule mstari wake wa 7.
It's the book of Hebrews chapter 13, verse 17.
Mstari wake wa 17. Tutasoma pale katika jina la Yesu Kristo.
Gonna read the name of Jesus.
Biblia inasema hivi: watiini wenye kuwaongoza na kuwanyenyekea, maana wao wanakesha kwa ajili ya roho zenu kama watu watakaotoa hesabu, ili kwamba wasifanye hivyo kwa furaha, wafanye hivyo kwa furaha wala si kwa kuugua, maana isingewafaa ninyi.
The Bible says,
Amen.
obey your leaders and do what they say. They are watching over you and they must answer to God. So don't make them sad as they do their work. Make them happy. Otherwise, they won't be able to help you at all. Amen.
Bwana asifiwe sana.
Praise be the name of the Lord.
Eti hawa wanahitaji kufanya kazi kwa furaha.
They are called to serve, to do their work in joy.
Eti munabidi kuwanyenyekea,
You are called to obey them.
munabidi kujisubmit, kusubmit kwao.
You are called to submit to Kwanyekea.
Biblia wakati inasema wakati tuwanyenyekee,
As the Bible said that you are supposed to submit to them.
hapa haijasema ya kwamba muwanyenyekee sababu wako na magari za mzuri,
The Bible didn't mention that because they have good, nice cars,
wala haijasema ya kwamba sababu wanavalaka vizuri, wala sababu wamesoma sana, wala sababu wako na pesa kwa maakaunti zao nyingi.
because they are very well dressed, because they are very well educated, or because they have money on their accounts.
Lakini Biblia imeshuhudia kitu kimoja hapa, ya kwamba sababu wanakeshaka juu ya roho zenu,
But the Bible testifies one thing: because they watch over you
wanahitaji kufanya vile katika moyo wa furaha.
and they are called to do their work in joy.
Eti wasipokuwa na moyo wa furaha, eti haiwaletei nyinyi faida.
When they don't have a joyful heart, then you are not gaining anything.
Hapa niko naongea ngambo zote mbili.
I'm talking both sides.
Ikiwa baba yako munyumba ama mama yako munyumba,
If your father or your mom in your house,
kila siku vyenye unafanyaka havimfurahishake,
every day what you do he's not happy with,
na masemi yake kila siku yenye anatoaka juu yako ni mabaya,
and he used to just to prophesy bad words on you, you will not gain anything in your life.
Biblia inasema kwamba hautafaidika wewe. Mama anakuambia kitu,
When your mom tells you,
machafu inaenda huku hivi.
you try to pull your mouth.
Kuna watoto wengine wenye hii mabega inagusaka hapa.
There's other children that they can put up their shoulders.
Wakati mama anamwambia tu kitu,
When her mom told something,
mimi nafanyaka inaishia hapa, mimi wengine inapandaka paka hapa.
if I try to put up my shoulder, it can't go up, but sometimes it goes up even.
Kuna zaidi wadada sasa ndio nisiseme.
Girls.
Wadada wengine anapoambiwa kitu na mzazi wake kama ameshakomaa na yeye.
And there's some girls when she's growing up, and
Unajua dada, hata kama uwe na matiti makubwa kuliko mama yako,
even if you have big breasts than your mom, she's your mom.
bado ni mama yako. Hata kama mama yako amesha kuwa na hivi vimeenda huku, na wewe bado uko naweka bule wa kukungalisha, bado ni mama yako.
Even if she has lines on the face, and you're still putting some powder, she's still your mom.
Wakati anakuambia jambo,
When she tells you something,
kuna kuwaka kitu moja mimi nashindwa ukafanya kamoja kanaliaka vibaya sana.
there's some certain thing that,
Dada fulani fanya hivi.
oh sister, do something,
Shia, mimi ndio nikufanyia vile. Mama anakuangalia
and your mom can watch you.
anasema kabisa tumekuwa wanamke wawili humu.
Really, we are now two ladies in the house.
Unaona sana anasema vile, anasema vile kwa furaha.
Do you think that is she's speaking like that by joy?
Biblia imesema haiko faida kwako ile.
The Bible says it's not a blessing in your life.
Alafu ile ile saa unakuja dakika chache tu,
And after some times,
mama, unajua kwa masomo waliniambia seme tuko na trip kila mtu $10. Nipatie $10 tuko na trip.
Mama, you know that we have a trip next week and we need to go with $10 kumi.
Sasa hii ndio unaanza nyumba za $10.
Now you come because you need $10.
Kamata mnaita 911 yenu.
Take the $10. I don't go to report to police.
Unaanza amekupatia kwa uzuri.
Do you think that the $10 is a blessing for you?
Unaenda kwa ile trip, unaanza unaenda kwa na baraka.
When you go to the trip, do you think that you have gone by blessings?
Biblia imesema hautafaidika hivyo.
The Bible says you will not gain anything.
Nilete mfano wa wachungaji sasa.
Let me bring the example of a pastor.
Wewe mchana na usiku unashindaka huko na teta mchungaji wako.
Day and night you spend a day just criticizing your pastor.
Labda weye umeshamfanya hata kichwa itake kuruka.
And you have made him that the head won't just to.
I don't know how.
Akikukemea juu ya dhambi ni mubaya.
If he try to reproach you because of a sin, he's a very bad guy.
Akikukemea juu ya tabia zako labda za utendaji wa kazi ni mubaya.
If he try to counsel you in the way you are working, it's so bad for you.
Akikushauri namna ya kutembea kwa kazi ya Mungu ni mubaya.
If he tries to counsel you about how you can serve God, it's so bad for you.
Na mwisho anaanza sema hivi,
And after he start by saying,
sitamuonyaka tena sababu sitaki nikuwe na yeye problem.
I don't want to be in problem with him.
Wakristo wa maichi za kuendelea hawa
Believers in these developed countries, they can bring to court even their pastor.
banafungishaka hata wachungaji wao. Ni kutembea nao kwa makini.
We have just to work with them in a wise way.
Biblia inasema kwamba hakuna faida kwa ule Mkristo wakati mchungaji.
And the Bible said that is not a blessing in your life.
Bwana tusaidie sana.
Let God help us.
Wanahitaji kuchunga roho zenu pia wakiwa na furaha.
They are called just to watch over your heart by joy.
Eti wakati Kristo atakuja,
When Jesus will come back,
akiingia hapa kanisani, anataka kupata ripoti ya hili kanisa.
and when he enters the church, he wants to get the report of the church.
Biblia imesema ya kwamba hataenda kuita mmoja wa kwaya des anges.
The Bible didn't say that he'll go to and get a member
Anamkokota pale pembeni kumuuliza hivi,
and he pull him aside and ask him,
ile kanisa yenu inakuwaka namna gani?
how is your church?
Haiko ndio vile Mungu anatumika.
That is not the way God works.
Wala hata kupita kule ku praise and worship, anakokota kiongozi wao pale pembeni.
He can't go to the present worship and topple them aside the leadership of the worship and worship.
Ebu uniambie vile ile kanisa yenu inakuwaka.
How is your church?
Wala hataenda kule kuwaombaji wenye wanaombaka.
He can't go to the intercession.
Ya kwamba hebu nyie waombaji mkuje hapa niwaulize, ile kanisa yenu inakuwaka namna gani?
Or come here, I want to talk to you. How is your church?
Sio vile Mungu anatumika.
That is not the way God works.
Mungu anatumika na utaratibu wake.
God works with his own plan.
Ripoti ya watu wake, kuna mmoja atakayeulizwa ni yule ambaye alisimamishwa pale.
The report of his people is only one people give the report. He's the one who he anointed himself to watch over them.
Na yule ndio ataulizwa hali zenu,
And he's the one who gives the report of your life.
yeye ndiye ataulizwa tabia zenu.
He will give the report of your behavior.
Haijalishi naye tabia zake ni za mubaya,
I don't care about how bad can be his behavior.
lakini sababu amepewa ile mamlaka ya kuwachunga nyinyi, yeye ataulizwa hali zenu.
Because he got the responsibility of watching over you, and he'll be asked about your report of your lives.
Kuna Wakristo wamoja wenye wanasemaka ya kwamba wao wamepewa misio ya kuchunga wachungaji.
There's other believers who used to say that they got a mission to take care of pastors.
Nilikuwa na baba moja mwenye nilimjua alikuwa anazoea kusema kwamba mimi Mungu aliniitaka kwa kazi moja,
I knew a father who used to say that God has called me with one mission.
ya kwamba mimi kazi yangu ni kurekebisha wapastor.
I'm there just to direct and counsel pastors.
Wakati pastor anaenda hivi kinyoka nyoka, mimi namtia kumstari.
When he's just behaving in the wrong way, I'm supposed to bring him back to the line.
Ndio kazi yenye mimi Mungu alinipatia ile.
That is my mission that God has given me.
Hivi niko ninasema saa hii naye ni pastor.
As I'm speaking right now, he's now a pastor.
Sijui naye ni nani mwenye atakuwa anamwangalia aende hivi.
Then I don't know who will bring him back to the line.
Nikakuja kuelewa ya kwamba
And I understood one thing.
wakati mtu iko na hali ndani yake ya uasi,
When somebody has a behavior of a rebel in his life,
mara kwa mara hataki afundishwe,
most of the time he doesn't want to be trained.
na badala apokee mashauri, yeye anaangalia hali za watu kuliko kuangalia mashauri anayopewa.
Instead of getting some counseling, he used to watch the behavior. Instead of being obedient to the
To the counselors.
in behalf of being obedient to the counselor.
Wakati mtu anapokushauria,
When somebody is counseling you, he's not the one who is talking to you.
sio yeye anaongea, ni Mungu anaongea kupitia yeye.
It's God who is talking to you through him.
Haijalishi vile yeye iko, lakini ninaloamini ni kwamba Bethlehemu ilikuwa mji mubaya, Yordani ilikuwa mto mubaya, lakini ndani ya Yordani mumetoka Naamani akiwa mzima.
It doesn't take care how he is. I believe one thing. Bethlehem was a bad city. Jordan was a bad river. But in Jordan, Naaman came out of Jordan free from leprosy.
Bethlehemu mji wa kudharauliwa, mumetokea mfalme wa ulimwengu ambaye ni Yesu Kristo.
Bethlehem, a neglected city. There was being born a big king of the world, Jesus Christ.
Ni kwamba shauri lililo njema Mungu anaweza kulipitia kwa ule ambao unamdharau,
A good counseling. And God can give you it from somebody who you neglect, but can bring blessings in your life.
lakini likuletee baraka kwa maisha yako. Jina la Bwana lipewe sifa.
Praise be the name of the Lord.
Tunahitaji kunyenyekea kwa viongozi hata kama ni wako namna gani.
We are called to be obedient to our leaders
sababu ni kazi yenye Mungu amewapatia kuwaongoza na kukesha kwa roho zenu.
because they get that mission to watch over you.
Kama wanakesha kwa roho zenu
If they are watching over your hearts,
ni kwa sababu wanahitaji kujua mnaishi namna gani.
they are called to know how do you live.
Na pale ndio jambo nilizungumza kwa Wednesday hapa, nikasema hivi.
And on Wednesday, I said something here.
Kuna washirika wengi huwa wanatoroka makanisa sababu walisema juu ya dhambi wanafanyaka.
Most of some believers, they run away from the church because they spoke about their sin.
Kama mtu anapendaka uasherati,
If you are a friend of prostitution, if I preach that prostitution is past that now for watching over my private life.
nikihubiri hapa ya kwamba uasherati ni dhambi wapendwa, pasta anaanza fuata vie privée yangu. Tukisema ya kwamba Mkristo ni lazima aache wizi hata huko kazini,
If you say that as a Christian you're supposed to stop stealing even at your job,
sababu labda kule wewe huko unatumika na wala hauendaye kudeclare tax yako,
maybe just you are working under table,
unasema haiko nafuata vie privée yangu, ile ni maisha yangu, ile haimuoni.
he's watching my private life. It's my private life.
Lakini mchungaji wako ni lazima ajue maisha yako ya kimwili pia ya kiroho, na aweze kukusaidia namna ya kuongoza katika njia iliyo haki.
As your pastor, he's supposed to know your and help you how to direct in the right way.
Na haijalishi yeye pia hali zake ziko namna gani, lakini sababu ni wajibu wenye Mungu amempatia, anahitaji kwanza kufanya ile.
It doesn't care how it can be his way. Because it's how his mission, he's called to help you.
Namalizia katika kitabu cha Matendo ya Mitume
Now I finish in the book of Acts,
sura yake 26.
verse
Samahani, Matendo ya Mitume
Acts of Apostles,
tunasoma ile sura yake 20 na mstari wake wa 28, samahani.
chapter 20, verse 29, 28.
Biblia inasema hivi: jitunzeni nafsi zenu na lile kundi lote nalo ambalo Roho Mtakatifu amewaweka ninyi kuwa waangalizi ndani yake,
The Bible says, look after yourself and everyone the Holy Spirit has placed in your care. Be like shepherds to God's church. Amen.
mupate kulilisha kanisa lake Mungu alilonunua kwa damu yake mwenyewe. Amen.
Amen.
Hii ni jukumu wachungaji wamepewa.
This is the mission that the pastors got.
Wamepewa mambo mawili hapa.
They got two missions:
Jambo la kwanza, wajilinde kwanza wao, na jambo la pili, walinde na kanisa.
to protect themselves and to protect the church.
Ni kwamba wanapowachunga nyinyi, wanajichunga pia wao, sababu wamepewa kazi ya wao kwanza kujiangalia,
As they're protecting you, they are protecting themselves too. Because they got a mission to protect themselves
ili walete ripoti kwa uaminifu mbele za Mungu, na pia waweze kuwachunga na nyinyi.
so that they can give a faithful report to God and protect you too.
Na ni hapa ni kwamba wawalishe neno la Mungu,
To feed you with the word of God,
lakini pia wakijitunza wenyewe,
and they are protecting themselves
sababu nao wataulizwa kazi waliofanya.
because they'll give the report of their work.
Biblia inasema kila mmoja ataleta ripoti yake mbele za Mungu.
The Bible says everyone will give the report of his life in front of God.
Ni kwamba kwanza kuna ripoti ya kazi yenye tulipewa, je, tuliifanya?
There will be a report of the work that you have been given.
Na ripoti ya pili, utakatifu, je, tuliulinda?
And the second report, how did you protect yourself in holiness?
Bwana tusaidie sana.
God help us.
Unahitaji kujichunga mpendwa, na kusudi uweze kujichunga, chunga mafundisho unayopewa na walimu wako.
You are called to protect yourself. And so that can protect you. Consider the teaching that you got from your teachers.
Heshimu viongozi wanaokuongoza.
Consider and respect your leaders.
Heshimu hata wale wanaokusimamia katika vikundi mbalimbali.
Respect even the one who are leading you in your different departments.
Maana Biblia inasema kwamba wale wanakesha kwa ajili yako, na pia wale wamekuwa baraka kwako.
They are watching over you. And they are a blessing in your life.
Wakati mzazi wako huwa anatomboka siku kwa siku juu yako,
When day by day your parents is angry with you, you can lose your blessings.
unaweza kupoteza baraka zako. Na pia mzazi wako wa kiroho anapokuwa anaongea siku kwa siku juu yako vibaya,
And day by day, if your spiritual parents is talking about you can lose your spiritual blessing too.
baraka zako za kiroho pia unaweza kuzipoteza. Bwana tubariki, amen.
Let God bless you. Amen.
Naweza tutaendelea mara moja sababu tuna meza ya Bwana leo, ili tusipoteze tena muda.